Ndugu zangu, leo naomba tujifunze kidogo kuhusu mahusiano. Mambo ambayo msichana au mvulana anatakiwa ajiulize kabla hajampata mwenzi wake wa maisha. Je, kwa msichana anatakiwa ajiulize nini anapokuwa anamtafuta mwenzi wake wa maisha? Hebu leo tugusie mambo machache ambayo ni muhimu sana katika kuchagua mwenzi wa kuishi naye katika maisha yako. A girl, msichana, lazima ajiulize maswali yafuatayo kabla hajapata kuwa married to the boy she is inclined to marry. Msichana lazima ajiulize maswali yafuatayo kuhusu mvulana ambaye anaona kabisa yuweza kumuoa au kuoana naye. Hebu na tuanze moja kwa moja pale. Kitu cha kwanza anatakiwa ajiulize the past records of that boy. Maisha yaliyopita ya msingi ya huyo mvulana. Past records can be the relationship records that has been with this particular man that you are now inclined to marry. Lazima ujue historia yake, yeye amekuwa aje katika maisha yake, sio kuparapana tu na kuingia katika mahusiano na mtu usiyejua historia yake ya kimahusiano. Hivyo basi ni vizuri wewe kama msichana, kama binti, umuulize mwenzako au upate kujua hata kutoka kwa marafiki zake, muona maisha yake kabla hajakutana na wewe yalikuwaje. Sio kujiingiza ingiza tu, tunatakiwa tuingie kwa hekima huku tukijua ya kuwa tunaenda kuandaa familia ijayo. Maana inasemekana kwamba uchaguzi ulio sahihi ndio hupelekea ndoa iliyo imara. Ukikosea kuchagua kwenye ndoa, basi na ndoa umeikosea. Nakumbuka ndoa haivunjwi kwa lolote isipokuwa katika maandiko pale aliposema ya kuwa ikiwa mwenzio sio mwaminifu, lakini sio kwa maneno ya watu, sio kwa sababu ya kupatia matumizi, sio kwa sababu waye yote utaivunja ndoa yako. Hivyo ni muhimu wewe kama msichana, kama binti, kujiuliza na kupata kujua past experience or past records of the boy that you are inclined to marry. Je, maisha yake ni pure? Is his life pure? Is there love? Is there love? Ana upendo ambao utakufanya wewe ujisikie kuwa na mtu wa tofauti maishani? Maisha anayokuonesha ya mapenzi, je, ndio uhalisia au anaigiza? Is his life pure? Is the love he expresses to you noble or mere emotions and fondness? Lazima ujue mapendo anayokuonesha ni ya ukweli au ni emotions tu ya kupate. Does he have the character that will make you happy? Je, ana zile sifa za kufanya uwe mwenye furaha? Lazima ujiulize. Can he find true peace or joy in your affection? Je, unaweza ukapata amani na furaha katika yote wapo na huyo mvulana uliyompata? Lazima ujiulize. Does his character be in a position to make you happy? Wewe kama msichana lazima ujiulize, mvulana naenda kwenda naye, je, ana zile sifa za kufanya uwe mwenye furaha? Will he preserve your individuality? Je, atautunza utu wako? Lazima ujiulize, sio kuingia tu. Huyo unayeingia naye ana uwezo wa kuutunza utu wako? Kitu kingine cha kujiuliza, you must ask about Christ fellowship. Lazima uulize kuhusu mahusiano yake na Mungu na muumbaji wake. Je, does he have reference with God? Lazima ujue kama yeye yu mcha Mungu au la. Will the relation grant you a heavenward And increase your love to God? Je, mahusiano yanaenda kuingia yatakufanya umkaribie Mungu zaidi au yatakufanya utoweke mbali na muumbaji wako? Kitu cha msingi sana cha kujiuliza, sio kuingia ingia. Ujiulize kama huyo boy ana uwezo wa kukusaidia wewe kumjua Mungu zaidi au la. Ukikuta la, ndo hivyo, ponyoka mapema. You should know that true love is not strong, fairly, impetuous, or patience. It is just calm and deep in the nature. That is true love. It's always calm and deep in nature. Lakini mapendo ya hivi hivi, it's just like passion. After getting you off he goes. But ukikuta anayekupenda, it is naturally and well rooted. It is a love that comes from inside, not a mere expression of the outside emotions. It looks beyond the mere externalities and is attracted by qualities alone. That is true love. Always looks beyond the mere externalities and it is only attracted by the quality alone. It is wise and discriminating. It is devotional and real in abiding. True love is wise and discriminating. How? To love someone is to discriminate others. Weza kusema nanipenda alafu wengine huwezi kutokuwapenda katika the sense of the fiancés, courtship. Umpendaye lazima umake distinction from the rest. You must make a distinction between loves. Here we are talking of the love that will lead into marriage, not the love that are told to love each other by with the way we love ourselves. Here is a love that will engage into marriage. So it must be discriminative. Discriminative love. You should not love everyone. You should love only the one you think you are inclined to marry. Hapa lazima mpende yule anayefikiria kuwa haswa anaweza kuwa bwana wako, na hivyo wengine wasiohusu utawa discriminate. That is true love. Sasa tukishaangalia you should understand that love is powerful and it is intellectual and morally strong, and it has principles and it can't be separated. You see. Now what should a boy now ask or not from a girl in order to make himself understand that the girl he is inclined to marry is of course of his type? For a boy, you must do the following. 1. Give yourself sufficient time to observe on the every point about the girl you want to marry. You observe every point, you understand? Eh? When I talk of every point, I mean it. Unaangalia kila kona na mchunguza huyo msichana anakufaa. Sio tu kuangalia jana na leo tayari. Hapana. You give yourself sufficient time. Take 2 to 3 years. Observe keenly the girl that you think she is the one. You observe her every point, every point. If you take short time, she will hide some characters and will not be able to observe them. Eh? So in order to observe all of the characters, make sure that you give yourself sufficient time to observe keenly the characters and the behavior of the girl that is going now to be your woman. Also, for the boy, do not trust to your own judgment after you have observed the girl now. Don't trust your own judgment that the girl is now right, the girl is fitting every corner. No, don't ever trust yourself. Give a grasp point, give a chance to some other people to make judgment over the girl you are inclined to marry.
You understand, my dear friend? These girls, you have to observe them keenly. If you observe them without considering factors which are very important in marriage relationship, my friend, you are going to lose the game. So don't trust your own judgment. Now give time for others to judge on the girl that you are going to do what to marry. Let your mother, you know the mother loves you much, and your father also. And also let your confidential friends make critical observations of the one you feel inclined to favor. You see, your friends, not every friend should share. I think I talk of a confidential friend, a friend whom you can share with the important issues of your life. Now let your parents and your confidential friends make critical observations. Wafanye observations za ndani kumhusu huyo mwandani wako. Also, trust not your own judgment. And remember, marry no one whom you feel will not be an honor to your father and mother. Usimuoe yeyote unayefikiria haitampendeza baba na mama yako. Usifanye hivyo. It is very bad. Marry no one whom you feel will not be an honor to your father and mother. The one who has intelligence and a moral is worth to marry. Yeah, umoe yule ambaye anajitambua na ufahamu na ana maadili, huyo ana sifa za kuolewa. It is better for the boy, it is more better not to marry at all than to be unfortunately married. Ni bora ukae bila kuoa kuliko kuoa tu. Also, as a boy should seek counsel of God in your marriage matters. Lazima muhusishe Mungu katika mipango yako ya kuoa. Seek God counsel in your marriage matters. To end up now, marriage influences and affect your life both in this world and in the world to come. You must note that one, my dear friends. Thank you for listening. Usisahau kusubscribe. Amen.